Mheshimiwa Naibu Spika, sisi tunatoka vijijini na nataka niwape story moja. Samahani sana mdogo wangu Makonda, na message hapa mheshimiwa, nitakufuatia. Jana kuna gari imepasua matairi pale kwenye mlima Saranda pale. Mtu mmoja nadhani ni fansi wangu akanitumia message ile gari ilivyo na matairi yake Michelin yalivyopasuka, halafu akaniambia nyinyi wabunge, yani sisi tunahangaika na mashimo, nyie mnatuletea Rio Ferdinand. Ndo nani? Nataka kujiuliza hivi vitu ndugu zangu. Leo hii Mheshimiwa Naibu Spika, hebu ondoka hapa, nenda Mwanza uone hii barabara. Ukitoka tu hapa kwenda kupata kwao waziri mkuu, ukisalimika kupasua tairi una bahati. Ondoka Singida, nenda Arusha. Ondoka Arusha, nenda Tanga. Ondoka Dodoma, nenda Morogoro. Ondoka Dodoma, nenda Mbeya, nenda Songea. Ndugu zangu, kama tulikaa wenyewe humu ndani tukapitisha bilioni 956 mpaka leo tunaenda kumaliza mwaka mmepeleka bilioni 212 na hela mmeshakusanya zote. Sasa tuzungumze nini sisi wabunge? Tuzungumze nini? Na nimuombe Mheshimiwa Rais kama anatusikiliza apange ziara ya kupita kwa mguu. Pengine labda wanampitisha kwenye ndege haoni huku chini. Mimi ningekuwa naweza kuwakonvinsi wabunge tunge cancel mipango yote ya mwaka huu. Tukarabati kwanza hizi barabara. Mimi nimekuwa dereva wa waheshimiwa wabunge miaka 6, naendesha basi kutoka Mwanza kwenda Dar es Salaam wakati huo wa rough road. Sasa hivi kutoka Mwanza kwenda Dar es Salaam ni sawa na rough road. Rais kafanya kazi nzuri ya kuifungua bandari yetu. Tuna mizigo, tuna kila kitu, watu wote wanajua mabarabara ya Tanzania ni mazuri. Nataka niwaambie Watanzania na ndugu zangu wabunge, ikiwa hizi nchi jirani zitatulia vurugu zilizonazo, watu wengi sana watatukimbia kwa sababu ya ubovu wa barabara kwenye bandari. Sasa ni vizuri sisi kama bunge tuna uwezo na tuna maamuzi. Hatumsikii shilingi Ulega, maana hizi shilingi mwisho tutakumalizia zote. Mimi ningeshauri wabunge, sisi kama bunge leo tukipumzika saa 7, waziri mkuu ni wa kwetu humu ndani, waziri wa fedha yuko humu, wakakae waje hapa wakati tunaenda tunatuambia hela zinaenda lini? Kwa sababu hela mmeshakusanya, Mheshimiwa Waziri unazo bilioni 956, tunapeleka bilioni 211. Haiwezekani. Haiwezekani, mtuhurumie. Tunaenda kujimwaga wote kutengeneza treni, ni jambo zuri sana. Lakini mmefanya tathmini watu wangapi wanapita kwenye treni na watu wangapi wanapita barabarani? Tunajivuna tuna ndege, tunajenga airport, ni sawa. Watanzania wangapi wana afford kupanda ndege? Wengi wapeni ambao wanapita kwenye barabara.